Sababu mchezo ambao tulikuwa nao leo ni mchezo mgumu sana katika michezo yote tuliocheza katika kuitafuta kwenda nusu fainali. Mimi hapa unavyoniona nimetokea Mwanza toka siku ya Jumanne. Gari imekwenda kutuharibikia Sekenke pale, tumekesha pale mpaka mida saa 7 usiku, saa 8 tumekuja kuvutwa. Lakini yote kwa sababu tulikuwa tunaiamini timu yetu na tulikuwa tuna imani na kocha wetu Fadlu. Tulikuwa tunaamini tunakuja safari haturudi tupu, na ndio hii umeiona leo tumekwenda nusu fainali.
Wewe unaamini kwamba leo Mwarabu kakosea wapi?
Au Mwarabu tangia hapo toka kwao ilikuwa akae. Sisi wenyewe tu tulikuwa tujajipanga vizuri, lakini tungejipanga vizuri Mwarabu alikuwa hana timu. Especially Waarabu wanatujua kwamba Simba ni nani. Unapoitaja Simba nchi za Waarabu wanajua. Kuna Wydad, kuna Al Ahly, watu wametoa machozi kwa ajili ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hili swala kushangaa sana. Huku tulikuwa tunakuja kuyatekeleza yale mambo ambayo tulikuwa tumeyakosea kule Misri, na hapo tumekuja kufanya lile lile ambalo kocha wetu na msemaji wetu Ahmed Ally alisema, hapa hii tunavuka, na kweli tumevuka. Mimi nimeridhishwa kwa 100%. Ninaweza kusema kwamba mchezo wote una makosa kidogo kidogo ambayo tunaweza tukarekebisha. Hawa Waarabu itakiwa tuwaweke toka kipindi cha kwanza. Sema tu ni kwamba Waarabu wana zile figisu figisu, mara za kujiangusha, za kujilaza, lakini vile vile wachezaji wetu hawakukata tamaa, walikuwa na moyo kwa sababu walikuwa wanajua hii ni vita. Sisi leo hatujacheza na Al Masry peke yake, tumecheza na wale utopolo ambao ni watani wetu. Tunaamini waliwapitisha njia za uongo, lakini ile walikuwa wanawatia kwenye mfumo. Sisi tulikuwa tunasema pale wanaweka kwenye mfumo na wameingia kwenye mfumo, wameuona moto wa Simba. Mvua imenyesha, ilivyotulia tumeonyesha dakika 90.
Mama, Simba imevuka kweli?
Mpaka hapa Simba imeshavuka. Wewe subiria tu kombe, na tunamhakikishia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ategemee makubwa zaidi. Hii Simba sio ile Simba iliyopita ya yale maduka tumeshaondoa. Sasa hivi tuna wachezaji na wanajitambua, na kuhakikishia madam, kombe linakuja Tanzania na Mama Samia kae tayari kulipokea kombe kutoka Simba Sports Club.
Toka mmetoka Misri mmekuja na shangwe, lakini mpaka hivi sasa mchezo umetamatika, Simba imefuzu hatua ya nusu fainali, lakini unavyozungumza kama Simba haijafuzu vile, una imani kwamba Simba imefuzu kweli?
Simba imefuzu. Huu mchezo ulikuwa mgumu sana. Wewe mwenyewe ukiuangalia toka tulivyoanza safari yetu ya kwenda kwenye mchuano mitoano kule tumekwenda tukafungwa goli 2, lakini stili bado hatukukata tamaa, na kocha wetu alisema msikate tamaa. Mimi ndo naitwa Fadlu, nitakapokosea nitajiuzuru. Nadhani ulikuwa unajua alikuwa anamaanisha hawezi kujiuzuru Fadlu, bado tuko naye na tunatamba naye na kombe tunalileta Tanzania.
Wakati dakika 90 zinamalizika, ubao unasoma 2-2, 2 za Misri, 2 za hapa Benjamin Mkapa. Uliamini ya kwamba Simba itafuzu katika hatua inayofuata?
Nilikuwa ninaamini kwa sababu wachezaji wetu walikuwa wana morali na walikuwa wanajua tutawatoa. Vile vile mimi kwa upande wangu Pin-Pin Camara namuita mwanaume wa Simba kwa sababu amebeba Simba Sports Club na Watanzania wote kwa ujumla, na wale wabaya wetu ambao wamewapa wale njia ya kupita uchochoro. Pin-Pin Camara ameonyesha kwamba yeye ni spider.
Wakati penalti zinaenda kupigwa, penalti ya kwanza anaiweka kimiani Jean Charles Ahoua. Uliamini ya kwamba kwenye hatua hizi za penalti namna ambavyo inaenda pale South Africa umewahi kutolewa kwenye hatua hizi za penalti kwa ajili ya penalti, lakini pia pale Morocco Wydad Casablanca pia na kutoa kwenye hatua hii kwa mikwaju ya penalti. Baada ya kuanza penalti zile, penalti ya kwanza inapigwa, unaona imeingia kimiani. Ulitumaini ya kwamba Simba itafuzu?
Niliamini kwa 120% kabisa, kwa sababu wachezaji wetu walikuwa bado wana moyo na matumaini. Waliangalia mioyo ya Watanzania ni wengi, wametoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, sio Watanzania tu, wazungu, Wahindi, Waarabu, hao walikuwa wanashangilia Simba Sports Club. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wanajua kabisa Mwarabu hapa hatoki, itabaki pale pale kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Ubaya Simba tumevuka, tujavuka. Utopolo wanalia, wajalia. Sisi ubaya Pin-Pin Camara Elie Mpanzu.
Mchezaji gani amekukosha sana leo?
Mimi kwa ujumla wachezaji wote kwangu nawapa 100 100, wote wamejituma, bila wao hata wale waliosababisha magoli wasingeweza kufanya.
Pin-Pin Camara kwenye kiwango bora anacheza penalti takribani 2 siku hii ya leo. Nini ambacho unaweza kumwambia kama mchezaji wa Simba Sports Club anatoka majeruhi anakuja kufanya wonders katika mechi hii?
Tunasema Sema kwamba Pin-Pin Camara ni mwanaume ambaye yuko imara na shujaa, na ndio maana mwanaume anayejiamini aliingia vitani. Hakusema kwamba mimi naumwa nitakaa benchi aingie mwingine, hapana. Anajiamini. Ni golikipa ambaye sisi tumemsajili, hatukumsajili kwa makosa, na ndio maana tunasema tunatengeneza timu. Tunasema hivi, majirani wakae tayari, na ndio maana walitufungia hapa hapa kwa Mkapa wa kufungua geti. Wameona huu mziki bado tunauendeleza.
Umeziona fitina za Waarabu kujiangusha angusha, jana wamekataa kupita njia ambayo sio sahihi, lakini pia wakati Ahmed Ally anafanya masa alisema wanga ni wengi, Mwamposa ndani, Shehe mkuu wa Dar es Salaam ndani, maombi yamelipa kuelekea katika mchezo wenu hii ya leo, unatamatika, mmefuzu katika hatua inayofuata. Unadhani labda kile ambacho umekifanya hapa, dua hapa, maombi pia kimesababisha kuchangia matokeo haya?
Mimi napenda nikwambie kwamba katika hii Tanzania hakuna semaji itakayoweza kumfikia Ahmed Ally. Ahmed Ally amezaliwa kwenye familia ya wazazi wanaojitambua, wakatuletea Ahmed Ally, na sisi tunasema hivi, yule aliyekuwa duka aliyekuwa anatuuza tumewachia wao, na wao wamemshindwa yule zeruzeru, tumebaki na Ahmed Ally. Na ndio maana umeona Ahmed Ally ni mtu mwenye akili, amejipanga akatuletea wale aliotuletea. Alikuwa akiwa na imani kwamba dua ndio kila kitu katika hii dunia.
Simba imevuka.
Tumevuka inshallah.
Jiachilie kama imevuka.
Simba!